Hey, welcome again to my masterclass. This is electronics. We are continuing with the second part of electronics. As we said, electronics, we have electronics. Electronics tulisema itakuwa na part tano, na tukasema to discuss about the semiconductors and their devices. Semiconductors. Tumediscuss kuhusu semiconductors, lakini tumediscuss pia kuhusu tunaenda kudiscuss kuhusu transistor part ya pili, transistors, lakini part ya tatu ambayo tutadiscuss itakuwa ni op-amp, operation amplifier, lakini tutasoma kuhusu telecommunication. Alafu ya tano ambayo tutadiscuss, tulisema tutadiscuss kuhusu the digital electronics. Yaani tukisema op-amp maana yake ndo analog electronics. Sasa hapo tumeangalia kuhusu semiconductors. Twende part ya pili ambayo tunasema ni transistors. Tunapokuja kuongelea sasa upande wa transistors, tunapokuja kuangalia upande wa transistors, let's look on transistors. Transistors ya hapa tutaenda tuangalie kuhusu three things. Cha kwanza ambacho tutaenda kuangalia kuhusu objectives za transistor, tutaenda kuangalia tu basic concepts kuhusu transistor concepts. Alafu cha pili kabisa ambacho tutakuja tuangalie kuhusu transistor sasa as amplifier. Transistor ina kazi nyingi na lakini pia inaweza ikatumika as a switch. As a switch. Kwa tutakuja tuangalie hizo tatu, hizo part tatu, lakini tukianza na basic concepts. Basic concepts hizi, ili tuseme sasa unajua kuhusu transistor, lazima ujue hivi vitu vifuatavyo. Basic concepts. Basic concepts about transistor. Lazima ujue kuhusu types za transistor zenyewe. Transistor ni nini? Lazima ujue types zake, lazima ujue structure yake, lazima ujue vitu kama principles za ambazo ndo zina guide hiyo transistor kufanya kazi, principles. Lazima ujue kuhusu mode of biasing, modes of biasing, namna gani inawaka. Namba tano, lazima ujue vitu kama characteristics zake. Lazima ujue kuhusu characteristics, maana yake parameters jinsi gani zina vary, maana hizi ni graphs. Lakini pia lazima ujue kuhusu DC analysis, namna gani itakuwa ikifanya analysis utakuwa sasa unafanya calculations za transistor. Na hapa kwenye analysis sasa unaweza ukaifanyia kwenye zile impractical circuits ambazo ni za kawaida, practical circuits ambazo hazitumiki, lakini ndio skeleton ya jinsi ambavyo tunazitumia transistor. Lakini nyingine ni ile ambayo ni practical ambazo zinatumika, ambapo hapo sasa ndo kuna modes nne of biasing ambazo utajifunza, four modes of transistor biasing, au hivi ambazo tutajifunza hapa. Alafu hapa maana yake tutajifunza tu zile impractical methods za kawaida ambao ni common emitter na common base, na utajua kwa nini common collector haitumiki. Haya, tuangalie sasa kuhusu the basic concepts ili mnielewe nini ninachoongelea kuhusu the transistors. Tukianza na part ya kwanza ya types za transistor. Kwa tunaanza na types kama kawaida hapo. Types tunasema kwamba types za transistor, types of transistor, types za transistor, kipati cha kwanza cha types za transistor Ambapo tutasema kwamba transistor iko na types mbili. Cha kwanza tunaita unipolar transistor na pili tunaita bipolar transistor, ambapo hii bipolar ndio tunaita field effect, tunaita field effect transistor, ambapo hapa kunakuwa na two charge carriers, wakati hapa kunakuwa na one charge carrier as the main carrier. Sasa hizi ndio most tunazotumia kwa unapoulizwa types of transistor, nyie huwa kwenye level ya form 6 huwa ni kumaanisha the bipolar. Kwa hiyo hii bipolar ambayo inakuwa PNP au inaweza ikawa NPN, manake hapo kuna negative carriers na positive carriers, ndio tunasoma kuhusu the bipolar carriers. Mkifika chuoni mtasoma kuhusu the unipolar. Sasa tukisema structure kwa types, manake kunakuwa na PNP na NPN according to your level. Manake mnasoma only the bipolar transistors. Ukisikia kuhusu structure sasa, structure of transistor. Transistor kiukweli huwa ni crystal ambayo imetengenezeka baada ya kuoverlap the PN junction na PN junction nyenzake such that one of the crystal is just sandwiched at the middle. Manake ulikuwa na N P N P P N P na N na P na N like that. Manake hii sasa hii na hii imesandwich ikaenda kutengeneza N alafu P na P, manake that is PNP, yeah. Ambao tukisema kuhusu PNP hii yenyewe symbol yake inakuwa represented hivi. Hii ndo symbol, yeah, symbol yake itakuwa unaweka hivi, unazungusha hivi, P, manake hii ni symbol PNP, manake pointing in, unaweka kamshale kanaangalia ndani, ndo PNP, manake pointing in, pointing in, manake ni PNP, PNP. Hiyo ndo namna ya kukumbuka huo mchoro, unaweka hivi, unaweka hivi. Lakini kwa mfano ukawa na N alafu na P like that, kama hivyo, alafu una plus tena na N P na N huko, manake itaenda kutengeneza N, hapa itakuwa ni P N na N, kwa maana yake itakuwa na crystal structure like that hapo hapo, maana yake itakuwa hivi au maana yake itakuwa hivi, maana yake itakuwa ni pointing out, pointing out, maana yake not pointing in, kwa maana nyingine not pointing in, yeah, NPN, not pointing in, au maana pointing out, not pointing in. Hiyo ndio namna ya kukumbuka the structure ya NPN. Kwa hiyo NPN, NPN not pointing in, kamshale kanakuwa kanaangalia nje. That's about the types. Now tukiwa tunaangalia structure sasa, inaweza ikawa ya NPN au PNP. Structure yoyote ile lazima iwe na vitu vitatu ya transistor, kwa sababu ni PN junction zime switch. Kwa tunapoongelea structure, structure huwa imecontain vitu vitatu. Structure of transistor imekuwa ina contain vitu vitatu. Cha kwanza ambacho ina contain kitu tunaita emitter. Emitter kama ilivyo jina lake, kazi yake yenyewe ni kuemit electrons, kazi yake ni kuemit electrons, na kwa sababu inakuwa ina emit electrons yenyewe inakuwa ni densely doped, densely doped. Maana yake ni kwamba yenyewe inapofanyia doping inatakiwa iwe na density kubwa, yani unafanya doping nyingi sana ya kutosha, ili macarrier yawe mengi, ili yenyewe iwe inatoa carriers kama ilivyo jina lake yenyewe, ni kazi yake ni kutoa carriers. Au carriers inatoa inapeleka wapi? Yenyewe inatoa inapita kwenye base. Base kazi yake yenyewe base inakuwa ni kadogo, maanake kama ni N na N alafu P kenyewe kanakuwa katikati, kwa kanatofautishwa kanakuwa kadogo. Maana yake kanakuwa kadogo kwa sababu gani? Ili kasi combine with those electrons, kwa sababu ukiangalia kwa mfano manake structure ambayo ni significant ya transistor itakuwa hivi, manake utakuwa na collector likubwa, lakini utakuwa na Emitter fulani, alafu lakini kabase kanatakiwa kawe kadogo siku zote kuliko wote. Kwa nini? Kwa sababu hapa electrons, maana kama huku itakuwa ni N P na N, maana yake huku utakuwa na electrons, utakuwa na electrons wengi, utakuwa na electrons wengi. Ili electrons wana, huyu kazi yake ni kuemit electron, watoke huku waende huku kwenye collector. Kwa wakiwa wanaenda huku kwenye collector hawatakiwi walicombine hapa, kwa sababu huyu lazima awe tofauti. Akiwa P na P hapa atakuwa N, maana yake wakiwa ili ni kubwa, maana yake litacombine wengi, ila kanatakiwa kawe kadogo ili kiasi kwamba hao electron wafanikiwe kufika huku wasilicombine hapa. Maana yake to avoid recombination, maana yake hii cha kwanza inatakiwa iwe slightly doped, isiwe doped kiasi kwamba ikawa na chaji wengi, maana yake inatakiwa iwe slightly doped ili ku avoid the combination, lakini pia inatakiwa iwe small au thin. Manake huku sasa tukiongelea ya tatu collector inatakiwa iwe kubwa, inatakiwa iwe kubwa ili kwamba iweze kureceive hawa electron huku, iweze kureceive hawa electron, maanake inatakiwa iwe large au tunasema thicker, thicker inatakiwa iwe nene ili iweze kureceive electron, lakini pia ni to dissipate energy, kwamba bana, unajua hapa kwamba kunakuwa na loss ya energies, kunakuwa na loss ya power kadri ambavyo ukitokea thermal runaway, kadri ambavyo inafanya kazi inaweza ikachemka, na kuchemka huwa kunatokea kwenye junction kati ya base na collector, ndo kuchemka kwingi ambako huwa kunatokea. Kwa hapa kwenye collector, kazi ya collector ni kuhakikisha kwamba ina dissipate energy vizuri kwenye collector. Kwa kazi ya collector inatakiwa iwe kubwa kwa ajili ya kureceive zile electrons na kuhakikisha kwamba ina dissipate energy, kwenda kuwa na area kubwa ili dissipate energy pasipo shida, kasi burn out. Maana akiwa na area ndogo, maana ile energy itashindwa kuwa dissipated well. Hapo ni kuongelea kuhusu the structure. Maana kuongelea structure lazima uongelee hivyo, maana inatakiwa pia iwe slightly doped ili kwamba i receive wale electron wengi, slightly doped. Haya, twende kwenye principles za transistor. Twende kwenye principles za transistor. Twende kwenye principles za transistor. Tulisema tukitoka hapo tumeongelea kuhusu the types, tumeongelea kuhusu the structure, tuende kwenye principles za transistor. Principles of a transistor. Sasa principles za transistor manake tutasemaje kwenye principles za transistor? Tunasema bana, transistor huwa inakuwa na kanuni tatu ambazo inaguide connection yake. Principles of transistor, principles of transistor connection, transistor connection. Kwa principles of transistor connection huwa ziko za aina tatu. Ya kwanza tunasema kwamba voltage siku zote ya collector huwa ni mkubwa kuliko voltage ya base na ni mkubwa kuliko voltage ya emitter. Kwa nini? Kwa sababu ujue siku zote anaye emit electrons ni nani? Ni emitter somewhere here, alafu kunakuwa na base ambayo inakuwa ndogo, alafu kunakuwa na collector. Collector ambayo inatakiwa kuwa na area kubwa. Hii ni base inatakiwa kuwa na small, alafu hii ni nini? Tunasema ni emitter. Emitter yenyewe inatoa electrons. Kwa hiyo kumbe voltage ya huyu inatakiwa mkubwa ili ifanikiwe kuwavuta hawa electron kutoka kwenye base, na base inatakiwa mkubwa kuliko huyu ili ifanikiwe kuwavuta hawa electrons kutoka hapa kuja huku. Hiyo ndio tunasema kanuni ya kwanza, manake tukiongea voltage manake ni work done to move the charges. Kwa hiyo manake kama itakuwa ni ndogo, manake the work done to move the charges itashindikana kuzimove hizo charges. Haya, hiyo ni kanuni ya kwanza. Kanuni ya pili tunasema kwamba bana, ili hii ifanye kazi vizuri inatakiwa collector, tunasema base emitter junction should be forward biased, forward biased. Siku zote inatakiwa iwe forward biased. Alafu kanuni ya tatu tunatakiwa kujua kwamba base collector junction siku zote inatakiwa iwe reverse biased, inatakiwa iwe reverse biased, inatakiwa iwe reverse biased. Hiyo ndo kanuni nyingine. Yaani maana yake hapa ukiconnect hii, ukiconnect kiasi kwamba huyu anatakiwa, kwa mfano huyu ni N, huyu ni P, huyu ni N, maana yake N inatakiwa connectiwa kwenye siku zote hii kwenye collector inatakiwa connectiwa kwenye positive na hii inatakiwa connectiwa kwenye negative. Wakati huyu inatakiwa iwe kwenye positive huku, kwa sababu hii ni N inatakiwa iwe kwenye N negative, alafu huku inatakiwa iwe kwenye positive. Hiyo tunasema ni principle of connection. Sasa hapo hem tuangalie namna gani ambavyo inakuwa connected, namna ya kuzi apply hizi principle wakati unafanya formulation. Usikariri zile circuit namna gani zinatengenezwa. Zile circuit zinatengenezwa kulingana na hiyo principle.
Hiyo principle, hizo principle tatu. Without those principles hauwezi kufanya. Sasa kuna kitu kingine tunakiita transistor action, ambapo sasa ndio utaelewa namna ya kutumia hizi transistor action. Tukiongelea kuhusu transistor action, maana yake tunaongelea the way ambavyo transistor inafanya kazi, how the electrons flow throughout the transistor, ambapo wenyewe tunasema kwamba hapa tutasema kwamba bwana, hapa ni how the electrons now flow throughout the transistor baada ya kuwa umefanya biasing, ambapo tutasema kwamba angalia hapa, angalia hapa, angalia hapa. Manake kwa mfano let's say tuseme tuna hii crystal yetu hapa, tuna hii crystal yetu hapa, na hii crystal yetu hapa somewhere here. Alafu hapa tuna N, manake hapa tuna N, hapa tuna P, alafu hapa tuna N. Kwa hiyo tukiongelea hivyo manake tutasema oh, hapa this N manake tu, kwa mfano hii tuseme ndo emitter, hii ndo base, alafu hii ndo collector. Manake nini ambacho kinaenda kutokea? Manake tunatakiwa base emitter junction to connect to forward bias. Yeah, base emitter junction should be forward bias. Maana kama ni negative inatakiwa na negative mwenzake, alafu kama ni positive maana yake inatakiwa ije iwe na positive mwenzake. Hiyo ndio tunasema tume forward bias. Lakini tukisema ni reverse bias, maana yake positive inatakiwa kuwa negative kwenye base collector. Kwa na huyu anatakiwa aje kuwa reversed biased hapa. Maana yake huyu anatakiwa aje au kwenye positive wakati huyu ni negative na huyu ni negative wakati huyu ni positive. Hapo ndo tutasema ume reverse bias. Haya, sasa tunasema hiyo ndio about the transistor action. Kwa hiyo transistor action manake it's just the phenomenon ambapo sasa electrons zina flow baada ya kuwa bias. Biasing manake tulisema kule tangia mwanzo, biasing ni how you connect your transistor au electronic device with the current. Manake bias is just the voltage, lakini biasing ni phenomenon of allow the current to flow au the voltage to flow through a semiconductor device. Manake tukisema sasa hapa, manake hapa tume connect sasa vizuri, manake hapa tuna transistor kwa sababu ina terminal tatu, hauwezi kwa connect tu kama wire kwamba huku positive huku negative, maana yake yenyewe unatakiwa connect kwa kutumia principle ambazo principle ndio hizo tatu za ku connect the transistor. Haya, sasa tuhame hapo. Tulisema tuta discuss kuhusu the, tulisema iko wapi ile karatasi, tulisema kuhusu the types, structure, alafu tumeongelea kuhusu principles, alafu tunaenda kuongelea kuhusu, yes, hii hapa, maanake tunasema structure, principles, modes of biasing. Modes of biasing, kuna modes za biasing ambazo ziko tatu. Kuna PNP, kuna common emitter, common collector na common modes of biasing. Modes of biasing ziko za aina tatu. Ya kwanza tunasema ni common emitter, ya pili tunasema ni common base, ya tatu tunasema ni common collector. Ambapo tukisema common emitter ni nini? Haya, tuangalie kuhusu the common emitter. Tukisema kuhusu common emitter maana yake tunasemaje? Common emitter method of biasing, common emitter methods of biasing. Maana yake yenyewe tunasema hivi, yenyewe tunasema kwamba emitter anatakiwa kuwa common kati ya input circuit na output circuit. Maana yake utaweka hivi T T, hii ndio transistor yako, si ndio? T T kama kawaida, maana yake hapa unaweka kwenye emitter. Maana yake aliye common hapa kati ya output na input. Output ni ile inayokaa kulia hivi, alafu kushoto inakaa ni input circuit. Hii ni input circuit, alafu tunasema ni output circuit, ambapo tunasema T T T T T T ehe T ehe. Alafu sasa tunakuja sasa au wekiweki tu hizo charges hizo na ndio terminals unaziangalia kulingana zile sasa kanuni zetu tatu. Tulisema base emitter junction inatakiwa kuwa forward, manake hii ni base, hii ni emitter. Manake kama tuseme ni NPN, NPN manake hapa itakuwa ni P, hapa ni N, hapa ni N. Manake tuliona kwenye mshale ndo unaweka E pale kwenye mshale ndo huwa kunakuwa na E emitter. Manake base atakuwa hapa, alafu collector atakuwa huko. Kwa manake tukisema emitter siku zote hapa emitter manake forward bias manake ni negative, manake inatakiwa connectiwa na negative. Kwa hiyo inayofuata huko itakuwa positive. Alafu huyu manake ni positive, manake atatakiwa kuconnectiwa kwenye positive ili tuseme base emitter ni forward bias, manake positive, alafu huyu atakayefuata huko atakuwa negative. Mnajua kutengeneza the cell lazima iwe positive na negative. Alafu hii base collector manake inatakiwa iwe reverse, ikiwa ni negative manake huko inatakiwa iwe positive, manake hiyo atakayefuata itakuwa negative. Hivyo ndo namna ya kuconnect. Hiyo hapo tumefanya kitu kinaitwa nao biasing of a transistor. Ehe, labda tuseme useme labda ni common base. Manake base yawe common NPN. Manake utawekaje? Utaweka hivi T T, ehe, manake utaweka hivi Emitter hapa, alafu hapa, alafu hapa awe hapa itakuwa ni huku huku kama kawaida unarefusha sasa, ili uweke seli zako kwamba je, hapa nikiweka seli itakuwaje? Manake hapa ni emitter, hii manake ni N, hii ni P, manake hii ni N, alafu hii ni nini? Hii itakuwa ni base, alafu itakuwa ni nini? Ni collector. Kama huu ni emitter, manake huu ni base, hii ni collector. Awe ehe, kwa manake hapa nitafanyeje sasa? Nitafanya hivi. Hapa base emitter junction, hii ni base, hii ni kwa hiyo hii ni negative, natakiwa iwe forward bias, manake utakuwa ni negative, manake itakachofuata huku lazima iwe positive au hapo somewhere hivi. Alafu manake huku kwa mfano hapa manake ni base. Base inatakiwa iweje? Inatakiwa iwe forward bias eh. Alafu ukisema kuhusu the base collector junction yenyewe inatakiwa iweje? Manake let's say hapa ni earthed, inatakiwa iwe earthed. Alafu sasa tuseme hapa base collector manake inatakiwa iweje? Huku inatakiwa iwe reversed, manake iwe collector ni negative, kwa hiyo inatakiwa iwe positive somewhere there. Mhm. Maana hapa tutasema kwamba tumeireverse. Kama ni negative manake tumeiwekea positive hapa. Wakati hapa manake tumewekea forward bias, ikiwa negative iko na negative au vipi? Hapo ni kuhusu the common base. Alafu tukisema kuhusu the common collector itakaaje? Common collector case, common collector case maana yake tutasema collector ndo akae hapa chini. Collector akikaa huku maana yake emitter akae juu hapa somewhere here. Maana tutaweka hivi, tutaweka kesi yetu hivi, tutaweka hivi, utairefusha kama kawaida, utairefusha, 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 utairefusha hapo ili tuone kwamba hii kesi yetu inakaaje. Maana kama hii ndo base A N, maana yake itaeleza P N N au maana hii ndo itakuwa emitter yenye kamshale pale ndo emitter inakaa siku zote. Kwa maana yake hapa maana hii ni emitter. Kwa hiyo base emitter junction should be forward, maana yake itakuwa negative, wakati huyu maana yake anakuwa positive hapa. Mhm. Alafu huku maana yake huku itakuwa ni P, maana yake itakuwa na negative au kwa sababu base collector inatakiwa kuwa reversed bias. Kwa maana yake base hapa ni P, maana yake inatakiwa iwe negative hapa ili huku iwe positive au positive hapa. Hiyo ndio tunasema ni umebias vizuri sasa hizo circuit zako. Usikalili hiyo michoro, maanake utachora kwanza symbol kama nimekwambia ni common collector, maanake anaekaa hapa katikati ndio tunasema common collector. Ingekuwa common emitter, maanake hapa ndio mshale ungekuwa emitter kuonesha hapa. Kama ni base, maanake base ndio ungekuwa hapa common. Kisha chora transistor yako kulingana na common alivyokuambia, nani amekaa common kati ya output na input circuit yako. Ehe, ukishamchora hapo sasa ndo unazirefusha, alafu unaanza kuangalia, je, ni base emitter, maanake una forward. Kama ni base collector una reverse. Maanake ikiwa positive unamweka kama negative hapa. Amekuwa connected kwenye negative. Ikiwa negative maanake unamweka amekuwa connected kwenye positive. Hiyo ndio modes of biasing. Ehe. Tumesema baada hapo tunaenda kwenye kipengele gani? Tumesema baada ya hapo tunaenda kwenye baada ya modes of biasing tunaenda kuhusu characteristics, namna gani ya graph zako zinaweza zikachoreka, the characteristics of a transistor graphs. Sasa tuangalie characteristics. Ukiongelea kuhusu characteristics ni transistor, tunaongelea kuhusu graphs. Characteristics hapa manake tunaongelea kuhusu graphs, graphs zako. Kwa hiyo tukisema kuhusu graphs hapa manake hizi kwenye transistor huwa kunakuwa na parameter mbalimbali ambazo zinatumika kwa operate. Manake kuna input fulani ambayo tunaweka kama ni umeme au ni voltage, ila tunategemea kwamba tupate output kiasi gani. Kwa zile parameter, the values of current and voltages ambazo unaziweka kwenye transistor ili kwamba zizalishe certain output, hizo ndo tunaziita the transistor parameters. Sasa hizi ndo zinatupelekea kuzalisha graphs au tunasema characteristics. Kwa hiyo characteristics za transistor manake ni graphs ambazo zinaonesha actually how different parameters varies in a transistor. Kwa hiyo wenyewe tunasema ukisikia parameters kwanza lazima ujue kudefine transistor characteristics. Characteristics manake ni graphs, lakini ukisikia parameters, transistor parameters manake ni values zile sasa za current au resistances au voltage ambazo zitakuwa zikivary ili kuproduce certain output au za output zitakuwa produce na certain input. Kwa hiyo characteristics zipo za aina tatu, types of characteristics, types of characteristics. Kwa fuatilia pale kwenye notes vizuri. Alafu tukisema kuhusu hapa maanake kuna Tatu ambayo tunasema ni input characteristics, ya pili tunasema ni output characteristics, na ya tatu tunasema ni transfer characteristics, transfer characteristics. Tukisema kuhusu the input characteristics maana yake tunasemaje? Tukisema kuhusu input characteristics, hizi ni ambazo zinachorwa kiasi kwamba input characteristics. Kwa tukisema kuhusu the input characteristics, maanake hizi ni characteristics ambazo zinachorwa kiasi kwamba kunakuwa na parameter mbili za input ambazo zinataka kuzalisha certain output. Kwa mfano, labda tuseme ni kwenye common emitter ya kawaida au the common emitter. Tukisema kwenye common emitter, manake for example tunaangalia sasa the input characteristics. Kwa mfano tungekuwa na common emitter yetu hapa, manake common emitter ungechora hivi, tuchore kwa haraka haraka, itakuwa hapa, hii ni collector, manake emitter itakuwa katikati kati ya input na output circuit, manake nitachora hapo, nitachora hapa, nitachora hapa, manake hii niseme labda ni P N N au N P N, manake nikichora hivi manake nitaweka hapa hii itakuwa ni base kama kawaida, hii ni emitter, hii ni collector, alafu hii ni emitter. Kwa hiyo tunasema base emitter, base emitter junction, hii inatakiwa forward, maanake ikiwa positive huku inatakiwa positive, hapa itakuwa negative au itakuwa negative somewhere here. Alafu tukisema kwamba iwe reverse biased, maanake collector wetu negative itakuwa iwe na positive huko, au maanake hapa itakuwa ni negative. Hapo tunasema tume reverse bias, tume reverse bias. Maanake tutasemaje hapa? Kumbe tutasema value zetu sasa, hebu tuangalie vizuri, maanake hapa current itakuwa inaenda hivi, hii current inayoingia kwenye base, hii inayotoka sasa kwenye collector here, maana kama emitter itakuwa inatoka, emitter inatakiwa inatoka, maanake hizi zingine zitakuwa zinaingia, ya collector na ya base itakuwa inaingia, itakuwa inaingia kwa sababu anayezalisha umeme ni huyu, anaenda kwa base na kwa emitter. Kwa umeme unaotoka kwenye emitter ndio unaopita kwenye base ndio unaopita kwenye collector. Kwa kumbe natakiwa kujua kwamba umeme unaotoka kwenye emitter ndio ule ule unaopita kwenye base na mwingine unaobaki baada ya recombination unaenda kutengenezeka kwenye collector. Kwa hiyo ndio equation ya umeme, ya mahusiano ya umeme. Maanake huu wa emitter ukiwa unatoka, maanake hizi zingine zote mbili zitakuwa zinaingia. Alafu hizi zikiwa zinatoka, maanake huyu atakuwa anaingia kwenye PNP. Kwa sasa tuangalie sisi kwenye input characteristics. Ukiongea kuhusu the input characteristics, maanake ni characteristic ambayo ina drawn between the two inputs. Kwa mfano ni input hapa, input labda tuseme ni current, maanake inatakiwa current na voltage, current IB, ambapo voltage ya input ni hii. Maanake hii ndio input circuit, hii ndio input circuit, alafu hii ndio output circuit. Maanake output yetu ni VCE, VCE, wakati hii ni VBE, VBE. Umeona bana? Kwa maanake hii ndio input current, alafu tutakuwa na VBE ambayo ni input voltage. Kwa tutakuwa na output voltage ambayo tutakuwa drawn hapo kuonesha output voltage VCE, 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 VCE. Kwa kulingana na parameter ya umeme ambao utakuwa nao, ukibadilisha umeme, ukibadilisha voltage, maana ndio itakao kupatia the output voltage pia. Kwa variation kati ya input current na input voltage inatupatia certain variation ni voltage. Hiyo ndio tutasema the input characteristics. Itakuwa inachorwa kwa namna hiyo. Practically hizo value manake zinatafutwa, unatafuta, unaona, unafanya variation. Je, nikienda nabadilisha naongeza voltage, naongeza umeme, manake kumbe voltage na yenyewe itakuwa ina change. Ikifikia point voltage sasa haichange. Wale ambao tulisoma kule kwenye PN junction, mnakumbuka tulikuwa na structure kama hii for the input. Mnakumbuka ilikuwa structure like this one. Huwa zinatengeneza structure like this one unapofanya kwenye experiments. Haya. Sasa output characteristics yenyewe manake itachoreka hivi. Output characteristics manake ni characteristic ambayo unachora kati ya parameter mbili za output ili kuonesha mahusiano na ile input moja au manake kwa mfano unaweza ukachora sasa, labda tuseme labda kwenye nandi yetu hapa tuseme ni nachora sasa kati ya IC, manake hapa output yangu, tuone kwenye huu mchoro wetu huu, manake hapa output current ni nani? Ni huyu ambaye yuko kwenye output huku, manake IC, alafu namchora against nani? The output voltage. Alafu sasa naonesha variation ya nani? Manake inakuwa naonesha variation sasa ya IB au vipi? Umeme wa input. Kwa maanake nitasema kumbe hapa itakuwa ni IC na VCE, parameter mbili za output, lakini nikionesha huu umeme ambao ni wa input kwamba huu umeme ndio unaosababisha hizo parameter mbili kuvary hivi yenyewe ina characteristics za kulala hivi, ina characteristics za kulala hivi.
Maanake itakuwa ni IB. Hizi ni IB of different parameters, kwamba bwana ikienda naongeza kadri ninavyozidi kuongeza IC, kadri IC inavyozidi kuongezeka ndio ilikuwa ninazidi ku rise the IB. Nikizidi kuongeza IB na IC pia inabadilika kulingana na jinsi ninavyo change parameters. Umeona bana? Kwa hiyo ndo variation hii ndo output circuit, maana umechora kati ya output current na voltage ya output ili kuonesha instantaneous variation in input current. Tunasema characteristics, maana yake graphs ambazo zimechorwa kati yao. Haya, tukisema hivyo baada ya kuangalia kuhusu the input sasa tumeangalia kuhusu the output characteristics, tuangalie kuhusu na slope za graph hizo. Kwa mfano slope ya hapa maanake itakuwaje? Itakuwa ni sawa sawa na V, maanake itakuwa ni change ya Y, change ya VCE, change ya VCE, change ya VCE, itakuwa change ya VCE over nini, the change for IC. Maanake itakuwaje? Itakuwa hii ni sawa sawa na output resistance. Lakini pia unaweza ukasema kwamba slope ya kwenye ile graph nyingine kwenye input characteristics, manake RE hiyo slope yake ndio tunaita input resistance. Kwa nini? Kwa sababu ni kati ya input voltage na input current, maanake itakuwa ni change ya VBE unatoa over change ya input current IB, awe hiyo ndio tunapata the slope VI, awe hapo ndio tutakuwa tumefanya. Na kwa hiyo characteristic nyingine ili tumalizie kuhusu characteristics ni transfer characteristic. Transfer ya tatu ni transfer characteristic. Kwa hiyo tukiongelea kuhusu the transfer characteristic, maana yake hizi ni graph ambayo inacholewa kati ya input current na output current, kati ya input current na output current, ambayo output current ni IC na input current maana yake ni IB. Hiyo graph ambayo inachorwa kati yao, hiyo ndio tutaita ni kwa mfano hapa manake input current iko wapi ile graph? Ile graph ambayo nimechora mwanzo, hii hapa. Manake input current itakuwa ni hii IB inayoingia hapa kwenye input circuit hapa IB, na output itakuwa ni IC. Manake tutakuwa tumechora kati ya input na output kwenye hiyo circuit yetu. Au? Hebu ngoja nirudie kwa haraka, labda kwenye circuit nyingine, labda hata ya common emitter. Kwa hii tumefanya common emitter, hebu tufanye labda hata ya common base. Kwa hiyo ukisikia kitu kinaitwa hii transfer characteristics inatupa mahusiano kati ya input parameter na output parameter, ambapo input hiyo ukifanya tafuta ratio kati ya output current na input current, hiyo unasema ni gain. Gain maanake ni ratio kati ya output current na input current, kwamba kiasi gani imekuwa ukilinganisha na ile input. Awe? Hiyo ni transfer characteristic. Ila unaweza ukasema labda tuseme mfano tufanye ile ya labda kwenye circuit yetu, labda tufanye circuit ya common base ili mnielewe zaidi hapo. Labda nikupe mfano mwingine labda wa common base. Labda tuseme common base circuit. Common base circuit maana yake yenyewe itakuwaje? Maana yake base ndio atakuwa common like this one. Itakuwa hivi, hii itakuwa hivi. Common base. Maana yake base hapa, base ndio atakuwa common. Maana yake let's say this is N, this is P, this is N. Huyu ni collector, maana yake huyu atakuwa ni emitter. Kwenye mshale ndo kwenye emitter. Kwa utaunganisha hivyo, hapa napo utaunganisha hivyo, maana yake utaunganisha hivyo, utaunganisha hivyo, utaunganisha hivyo. Kwa maana yake hapa kwenye base collector maana yake yenyewe hii ni negative, maana yake inatakiwa positive, maana yake hapo ume reverse. Alafu huku maana yake ni negative, inatakiwa iwe positive, hiyo negative yenyewe, alafu huku inakuwa positive. Ambapo hii maana yake itasema kwamba hapa umeme utakuwa unakuja hivi. Maana yake utakuwa unatoka out of the junction IE. Utakuwa unatoka kwa sababu mshale una point out. Alafu huku maana yake utakuwa unaingia kwa sababu unatokea kwenye positive huku kama kawaida umeme uweze ukawa unatokea kwenye negative. Alafu maana kama unaingia pia na huu ujue unaingia IB through the B na huu nao through the C. Hapo utaona kumbe I ya emitter itakuwa ni sasa ambayo ina leave the junction sasa na ile ambayo inaingia junction wale mliosoma Kirchhoff ambayo ni IB na IC pia inaingia kwenye junction hiyo ambayo ni transistor yetu. Lakini pia kutokea hapo tunaweza tukasema kwamba sasa tujue maanake hii ni output current, hii ni input current, si ndio? Maanake tutasema iko kwenye input circuit. Maanake kumbe hii kwenye common base tunasema gain yetu, current gain, maanake itakuwa ni output current IC over the input current ambayo ni IE. Hiyo ndio tutasema the gain. Hawe.
Mm. Alafu sasa kwa mfano tuchore kwenye mfano kwenye tuchore labda kwenye input characteristics. Tukisema kuhusu input characteristics, maana tutachora kati ya input current na output. Tutachora kati ya input parameters alafu na output moja. Maana zenyewe zinakuwa zinaangalia juu. Namna ya kukariri ujue tu input zinaingia hivi, unakuwa unafanya hivi t t, maana unawaingiza ndani, unawaingiza ndani, unawaingiza ndani. Ila nandi output maana yake utakuwa unasema watoke nje, toka nje, toka nje, toka nje, maana yake utakuwa unazionyesha hivi output. Lakini input maana yake utakuwa unachora hivi. Kwa hiyo input characteristics zote utakuwa unachora hivi. Unachora hivi. Au vipi? Hizo ndo input characteristics. Ehe, maana yake itakuwa hivyo juu. Maana yake input characteristic yenyewe utakapokuwa ukichora, utakuwa unaichora kwa kuangalia hivyo. Maana yake utasemaje yenyewe input? Input unachora kati ya input mbili, maanake hii itakuwa kati ya ambayo ni input current yako ambayo ni nani? Ni IE. Lakini input voltage ni nani? Ni kati ya base na emitter ambayo itakuwa ni VEB. Maanake itasema ni VEB awe. Mhm. Alafu maana yake output yake ambayo utachora hapa maana yake itakuwa ni VCE. VCE. VCE zitakuwa zina value VC1, VC2, VC3 kadri unavyobadilisha VCE. Manake hapo ndo utakuwa umechora kuhusu the input characteristics, manake output voltage VEC. Haya, labda tuchore output characteristics. Output characteristics maana yake yenyewe tutachora kati ya output parameter mbili ambayo itakuwa ni IC na VCE. Maana yake yenyewe itakuwa hivi. Itakuwa hivi. Itakuwa hivi kwa output. Maana yake itakuwa kati ya output current na output voltage ambayo itakuwa ni IB, input current ndio itakayokuwa hapo ikifanya variation. Ehe, umeona bwana? Hapo ndio utakuwa umechora kuhusu the common emitter characteristics. Lakini transfer, manake transfer ndio hii hapa, manake yenyewe transfer itakuwa ni kati ya output current IC na IE hiyo. Manake yenyewe ni straight tu. Manake slope yake itakuwa ni output resistance ambayo itakuwa ni VCE, change ya VCE over change ya IC. Lakini hapa itakuwa ni input resistance ndio sawa na slope ambayo itakuwa ni sawa na change ya VEB over change ya IE. Hiyo ndio itakuwa ni input characteristic awe. Mhm. Haya, kutokea hapo sasa tuachane na masuala ya tulisema, tukimaliza hapo tutafanya swala gani? Tutafanya kuhusu the DC sasa analysis. Kuhusu graphs hapo nadhani nimeelezea vizuri. Let's go for the DC analysis. Twende kwenye part ya DC analysis. Na dakika 33, ikifika na dakika 40 na sitisha hiyo video tena. Twende kitu kingine. Mhm. Haya, let's go on. Tuende kwenye DC analysis. Au DC analysis ni ndefu kidogo, nikatie hii hapa alafu nimalizie yenyewe tena kwenye video yake nyingine hiyo. Ehe. See you in the next video again.